Pana leo ndo siku ya wananchi, naona njano imetawala kweli kweli. Mambo vipi?
Mambo safi tu.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sana tu, ndo siku zote huwa nilivyo.
Umependeza bwana. Ah, huu ndo mtoko wa leo, sivyo?
Ndio mtoko wa leo na furaha ipo kwa sana tu, sababu hii inacheza nyumbani na na uhakika wa kushinda kwa siku ya leo.
Eh? Furaha ipo. Wanasema bwana Yanga pengine msimu huu likawa lolote likatokea, makundi msiyaone. Kweli wewe unaamini hili?
Maneno kimsikia mtu anaongea hivyo ujue huyo ni mshabiki wa Simba. Kwa mshabiki wa Yanga hana maelezo ya hivyo, sababu anaijua timu yake iko vipi kulingana na inavyoshinda.
Ndio. Lakini wewe mwenyewe unazungumziaje? Mmepoteza mchezo wa kwanza wa ugenini, leo mnarudi nyumbani hapa mkiwa mmempa mpinzani wenu faida ya goli moja. Pengine labda mnaona kuna ugumu wote utapata nyie kama wananchi kufuzu?
Nafsi yangu kama mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga, kwa kuwa kadi ninayo, mimi naona hakuna ugumu wowote, sababu yupo mtu alitufunga goli 3 kwake, alikuja hapa kafungwa goli 4, si mwingine alikuwa RC Belouizdad. Mimi na uhakika kwa goli moja hakuna ushindi wa kumzuia Yanga kushinda.
Kwa ina maana linawezekana.
Inawezekana tena kwa sana tu, pasipo na kipingamizi.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kuna Uchizi Vunga, unamkumbuka vizuri huyu?
Hili ni jina tu kaitwa Uchizi Vunga, siwezi kujua kama ndo jina lake, sababu kama jina mtu anaweza akaitwa jina Chizi au jina mwenda wazimu, kulingana ndo jina lake na kiwango alichokionyesha sio cha msisimuo sana. Ila aliweka katu kama mcheza nyumbani hutunzwa, lakini kwa kuwa yuko ugenini hataonekana. Amini usiamini, utakuja kunipigia simu jioni, utaniambia mzee wa Yanga maneno uliyoyaongea ni ya ukweli.
Ila hata mchezo ulioisha amepiga tena huko.
Yule leo akapotea.
Unafahamu kama amefunga back to back baada ya kuwafunga nyinyi?
Hata kama amefunga inategemeana tu, kama Zali tumemdondokea, sio mchezaji wa msisimuo kusema ana uwezo wa kumzidi Pacome, ana uwezo wa kumzidi Mohamed Doumbia au ana uwezo wa kumzidi Mzize. Ile ni kama bahati tu imemtokea. Siku mtu akilala akiamka vizuri na kwa kama angekewa kwake.
Sawa. Wanasema mnapenda sana vya bure bwana, na naona hapa we mapema kweli saa 4 umeambiwa mageti yanafunguliwa, umefika.
Mwandishi wa habari nisikuongopee, sisi hatupendi vya bure. Isipokuwa Yanga kama Yanga ni timu tajiri. Yanga kama Yanga ina mdhamini ambaye ana pesa. Hawa GSM, hawa Simba wenzetu tegemeo lao kubwa ni mapato ya mlangoni, kuwalipa wachezaji, kusajili, kumlipa meneja wao huyo alokuja mwenye chata chata mpaka kwenye ulimi. Lakini sisi Yanga kama Yanga, hii sio mechi ya kwanza. Mazembe tumeingia bure na mimi nimekuja hapa Mwanza watu wameingia bure. Kwa hiyo hii ni jambo la kawaida tu, ila kwa timu maskini inategemea na mapato ya mlangoni, hawezi kufanya hivyo.
Kwa nyinyi kumbe hamna ziki.
Sisi hatuna ziki, kuanzia usajili, pesa ya mishahara, kila kitu mpaka kulipwa mameneji, kulipwa benchi la ufundi, hakuna tatizo la pesa. Sasa wale ukiwasikia wanaongea hivyo, wale ni wako kwenye fungu la ukosaji.
Sawa, tukutane baadaye.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.